Shalom shalom mtazamaji wangu wa Jem Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina matumaini we ni mzima na Mungu amekulinda siku zote ambazo tumekuwa mbali bila kusikilizana au kuonana kupitia chaneli yetu. Nina uhakika kabisa Mungu amekuwa na wewe akikulinda na kukutunza. Bwana asifiwe. Sasa leo nimekuja tena mbele yako kwa ajili ya kushiriki maneno ya Mungu machache ambayo yatatujenga na kutufanya kuwa karibu na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Na ninafurahi kwa sababu wewe ni mzima, nafurahi kwa sababu una like, lakini pia una comment. Bwana asifiwe. Ninafurahi pia kwa yule anaye share. Ninafurahi pia kwa wale walio subscribe. Nina uhakika kwa pamoja tutakuwa tunapeleka injili ya Mungu mbele. Basi tutaenda leo kujifunza maneno ya Mungu, lakini kabla ya kujifunza maneno ya Mungu tutaenda kumshukuru Mungu, alafu baada ya hapo tutajifunza maneno yake. Baba Mungu, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye anayasikiliza maneno yako wakati huu. Ninaomba ukafungue ufahamu wake akalielewe neno. Lakini nami Bwana ukaachilie mafuta mabichi ili niweze kulifundisha neno lako sawasawa na mapenzi yako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Basi leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu yanayohusiana na wamama kuzaa watoto na kurudi kwenye ile hali ya ukawaida. Bwana asifiwe. So ukisoma neno la Mungu unaona Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 27 mpaka wa 28, Biblia inatuambia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa unaona kusudi la Mungu kubwa sana ambalo alilifanya kwenye maisha ya mwanadamu lilikuwa ni pamoja na kuzaa na kuongezeka. Mungu atusaidie. Na kuijaza nchi, lakini kutawala na kumiliki vile ambavyo alivitamka kwa kinywa chake viwepo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mwanadamu amepewa jukumu kama mwanadamu la kuongezeka, ili wakati fulani ikifika yeye atakapoondoka, wale aliowaacha basi wakae kwenye ile nafasi yake ambao ni watoto wake. Mungu atusaidie. Sasa anasema zaeni mkaongezeke. Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri pia tunapozaa tuzae kwa mpangilio. Bwana asifiwe, kama vile Mungu anavyotaka. Lakini pia tuangalie tunaweza kuwatunza wale pia tunao wazaa. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma neno la Mungu kwenye hichi kitabu cha Mwanzo 1:27, unaona Mungu anasisitiza sisi kutawala vile alivyoviweka. Mungu atusaidie. Kwa hiyo inaonyesha sisi wanadamu tumepewa nafasi ya kutawala na kumiliki. Lakini hata kama una uhitaji wa mtoto, unapoenda mbele za Mungu kupitia andiko hili, nina uhakika Mungu atakujibu, kwa sababu Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Nenda mbele za Mungu mwambie, kwa sababu umesema katika neno lako tuzae tukaongezeke. Kupitia neno hili ninaomba na mimi ukanipe uzao, na nina uhakika Mungu atakupa, kwa sababu anasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma Mwanzo 3:16 anasema akamwambia mwanamke, hakika nitazidisha uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa Yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu, mwanamke baada ya kukosea na kula lile tunda na kwenda kumshawishi na mme akala lile tunda, unaona Mungu alitamka maneno ambayo mpaka sasa kwa wamama yanatenda kazi kwamba watazaa kwa uchungu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa sitaki kwenda kwa wanaume kule waliambiwa nini, lakini nataka tubaki hapo hapo ili tusitoke nje ya point kwamba hao wamama wakaambiwa watazaa kwa uchungu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa Mungu ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 55:10 mpaka 11 anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale aliyoyatuma. Bwana asifiwe. Sasa unaona Mungu akitamka neno lake kama alivyotamka kwa hao wamama kwamba watazaa kwa uchungu, ni jambo ambalo linafanyika hata sasa. Mungu atusaidie. Yanaweza yakapunguzwa maumivu au Mungu akakutoa kwenye ule uchungu kwa haraka, lakini ili jambo lazima lifanyike kwa sababu ni Mungu alikuwa amelitamka, na anasema akilituma neno lake lazima likaende kufanya kazi juu ya yale aliyokusudia lifanye. Haliwezi kurudi kwenda bure. Mungu atusaidie. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 28, Mungu anasema utakapoisikiliza sauti yake utabarikiwa unapoingia na unapotoka. Lakini anasema utakapoacha kuisikiliza sauti yake, laana hizi zitaambatana na wewe. Kwa hiyo automatically, kwa sababu Mungu alishatamka, usipofanya kama vile anataka, laana zinakufuata. Lakini ukifanya kama vile Mungu anavyotaka, baraka zinakufuata, kwa sababu anasema yeye neno lake akilisema lazima likatimize yale ambayo amelituma. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sisi kama Wakristo ni vizuri tujitahidi kufanya mambo mazuri ili yale Mungu aliyoyatamka kupitia neno lake kama ni mazuri yatufate. Lakini usipofanya vizuri, kama kuna mambo Mungu ametamka ya mabaya kwamba yatakufata, yatakufata. Na shetani kazi yake ni anachukua kile ambacho Mungu amekifanya, amekitamka na kukileta kwenye matendo kwamba huyu bwana hajafanya kama unavyotaka. Kwa hiyo laana lazima zitakuwa zinaambatana nawe. Lakini ukifanya vema kama Biblia inavyosema, utakapofanya vema kwenye kile kitabu cha Mwanzo utapata kibali. Ndivyo ilivyo, utakapofanya vema kwenye jambo la kumpendeza Mungu na yale mazuri yatakufuata. Kwa hiyo Mungu anatamka sasa kwamba huyu mwanamke atazaa kwa uchungu, na hili neno ni halisi. Bwana asifiwe, kwa sababu liko kwenye maisha yetu. Hata kama umeokoka lazima utazaa kwa uchungu, kwa sababu Mungu alisema. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri sisi Wakristo tuhakikishe tunakaa kama Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie ili angalau hata kama utakuwa ni mama mjamzito, lakini kuna uchungu unakuja kwenye maisha yako, kama kile kitabu cha Kutoka kinavyosema ile sura ya kwanza, basi upate uzae haraka. Mungu atusaidie. Kutoka 1:19 anasema wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari wao, nao huzaa kabla ya mzalishaji hajapata kuwafikia. Unaona, Farao alikuwa anawaambia wazalishaji wale wa Kiebrania kwamba mwanamke wa Kiebrania akizaa mtoto wa kiume auawe. Mungu atusaidie. Lakini wale wazalishaji au wakunga, kwa sababu Biblia inatuambia walikuwa wakimcha Mungu, wakamwambia Farao, hao wamama kila tunapowafikia wanapotaka kuzaa tunakuta tayari wamezaa wale watoto, kwa hiyo kuwaua inakuwa ni shughuli ngumu. Na Biblia inatuambia Mungu akawabariki wale wakunga na miji yao ikawa bora na yenye thamani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo utakapomuomba Mungu, basi Mungu atakupa wepesi wa kuzaa kama wale wanawake wa Kiebrania. Mungu atusaidie.
Lakini pia anasema kwenye neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Kutoka 23:26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako itaongezeka. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona utakapokuwa unalitii neno la Mungu kwenye ile kitabu cha Kutoka, anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu za siku zetu atazitimiliza. Mungu atusaidie kwamba yale maisha tunayoishi ambayo amepanga tuishi lazima yafike mwisho. Mungu atusaidie, kwa sababu yeye ndio mpangaji wa kila kitu, na anajua ni nani atakaa muda gani, atamaliza siku zake muda gani, na hesabu ya maisha yako anasema haitapotea nje na makusudi yake. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Luka 1:57, Biblia inatuambia Luka 1:57 anasema ikawa siku za kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Unaona Biblia inasema mpaka zile siku ambazo alikusudia uzae, Biblia inasema utazaa kwa siku zile ambazo amekusudia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unaona Elizabeth akapata mtoto ambaye Biblia inatuambia ni Yohana, ambaye alimtangulia Yesu ili kutengeneza njia. Siku zilivyotimia akapata mtoto. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Yohana 16:21 anasema mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana ikumbuki tena ile ziki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu. Kwa hiyo unaona pia mwanamke kuna saa ambazo Mungu amekusudia zikifika azaliwe mtoto. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukiwa unamcha Mungu, zile siku na yale masaa ambayo Mungu amekusudia, kama neno lake linavyosema kwenye Yohana 16:21 anasema saa ikifika, na kwenye Luka 1:7 anasema siku zikitimia sana, siku zikitimia, unapokuwa umemcha Mungu utapokea watoto wako haraka kama vile wale wanawake wa Kiebrania kwenye kile kitabu cha Kutoka 1:19. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu anataka tu tuwe watiifu, kwa sababu hizi ahadi zote ni za kwake. Anasema hata kama utakuwa umezaa, lakini hautakuwa na uchungu mwingi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hata kama utakuwa umezaa, utazaa kwa furaha kama wale wanawake wa Kiebrania. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini ukienda kusoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7, hii ambayo ni pointi sana ya msingi ambayo ni ya neno hili ambalo tunaenda nimelifundisha. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi 12:1-7 anasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa najisi, ndipo atakuwa yu najisi siku 7, kama siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika utungu na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33, asiguse kitu kilicho kitakatifu wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia. Bwana asifiwe. Sasa unaona Biblia inatuambia mwanamke atakapobeba mimba alafu akazaa mtoto, Mungu atusaidie, Biblia inasema atakuwa na jisi au atakuwa kwenye zile siku zake za kutengwa 7, lakini Biblia inasema atakaa siku 33 pia kwa ajili ya kutakasika kwake. Ule mstari wa 4 anasema na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33, asiguse kitu kilicho kichafu kitakatifu, asiguse kitu kitakatifu wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia. Kwa hiyo unaona mwanamke akizaa anakaa siku 7 Za kutakata kwake, alafu siku 33 za kutengwa na kuwa ametakasika. Kwa hiyo zinakuwa ni siku 40 na anaruhusiwa kwenda kwenye nyumba ya Mungu na anaruhusiwa nafikiri kukutana hata kimwili na mume wake. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma ule mstari wa 5 anatuambia lakini kwamba amezaa mtoto wa kike ndipo atakuwa najisi juma 2 katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 66. Kwa hiyo akizaliwa mtoto wa kike, mama yule atakaa siku 14 kwa ajili ya kutakasika kwake, halafu siku 66 ambayo ni siku 80 jumla zitakuwa. Mungu atusaidie. Sasa haya ni maamuzi Mungu aliyafanya, na nafikiri wakati fulani tutakapoingia ndani tutaona Mungu alifanya kwa nini hili jambo. Mungu atusaidie kwamba huyu mama akizaa mtoto wa kiume jumla ya siku atakazokuwa ametakasika ni 40, lakini akizaa mtoto wa kike ni siku 80. Kwa hiyo kama ukiwa ni Mkristo basi ni vizuri kufuata hii taratibu Mungu aliyoiweka, kwa sababu alitoa agizo akasema hili litakuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli pale wanapokuwa wamezaa watoto wawe wa kike au wa kiume. Lakini anasema mstari ule wa 6 anasema kisha siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana-kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa na kinda la njiwa au ua kuwa sadaka ya dhambi, awalete mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani. Unaona sasa hapa anasema pia ni vizuri tukaenda wakati mama yule amemaliza zile siku zake za kutakasa, kwa sababu wakati huu tuko kipindi cha neema cha Agano Jipya. Biblia inatushauri kwamba twende mbele za Mungu tuombe Yesu atusafishe sasa kwa damu yake, kwa sababu Biblia inasema yeye amefanyika mwanakondoo. Mungu atusaidie, anatuosha dhambi zetu zote. Kwa hiyo hatuna sababu ya kwenda tena kuchinja kondoo kwa ajili ya kutakaswa, ila damu yake sasa inatutakasa na tunakuwa safi. Na ukimaliza ule mstari wa 7 anasema na yeye atawasogeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atatakasika na jicho la damu yake. Hii ndio amri ya huyo azae kwamba ni mtoto mume au kwamba ni mtoto mke. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona huyu mama atatakasika na akimaliza hata zile siku 80, lakini zile siku 40 kama ni mtoto wa kike 80, kama ni mtoto wa kiume siku 40, alafu ataomba damu ya Yesu imtakase. Damu ya Yesu ikishamtakasa, ni vizuri pia mimi nakupa ushauri, baada ya hapo ni vizuri kwenda kutoa sadaka ya shukrani kanisani kwamba Mungu amekutendea matendo makuu, na nina uhakika baraka za Mungu zitakuwa zinatembea kwenye maisha yenu, kwa sababu Biblia inasema na maneno ya Mungu yajae kwa wingi sana ndani ya mioyo yenu. Bwana asifiwe. Lakini anasema tushike neno lake na kulitendea kazi. Bwana asifiwe. Na hii itakuwa ni baraka kwako na kwenye kizazi chako, kwa sababu unafata kama vile Mungu ambavyo amekusudia. Lakini tunaweza tukasema lile lilikuwa ni agano la kale tu, sisi tuko kwenye agano jipya. Lakini Mungu Yesu Kristo anasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 5:17 anasema msizani ya kuwa na alikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa hiyo unaona Yesu Kristo anasema ya kuja kutangua torati bali alikuja kuitimiliza. Kwa hiyo ni vizuri haya mambo tuyafate, kwa sababu ni mambo mazuri kwenye maisha yetu, na tusikae tu kama Wakristo tusiokuwa na taratibu. Ni vizuri taratibu hizi tukazifata, kwa sababu saa nyingine makanisani zinaweza zikawa zifundishwe, lakini utakaposikia ujumbe huu basi hebu shiriki na wengine ili wakafanye kama vile Mungu anavyotaka. Na nina uhakika kwa sababu Biblia inasema kama sisi ni Wakristo tumefanyika uzao wa Ibrahim. Bwana asifiwe. Na kama tumefanyika uzao wa Ibrahim, basi ni vizuri kutembea kama vile taifa lile la Israeli lilivyotembea, kwa sababu wale ndio mfano na viongozi ambao Mungu alichagua na akaja kupitia wale, na nina uhakika kwa sababu alikuja kupitia wale, yale aliyoyakusudia Yafanyike kwenye maisha yao, na sisi kama Wakristo ni vizuri tukiyafanya na yatakuwa baraka sana kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tusikae tu tukihesabu siku za wao mama kutakasika bila kuwa na utaratibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tukalifata neno la Mungu, tukalitendea kazi, na nina uhakika litakuwa msaada kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Basi mimi sina mengi, ni ujumbe huu tu mfupi nimekuletea siku ya leo, na nina uhakika utakutoa sehemu moja kwenda nyingine. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya yule pia anayehitaji watoto, kwa sababu tunapopata ujumbe huu na tunapouachilia mbele yako, ina maana Mungu anaenda kukugusa na kukupa kile unachohitaji kupitia neno lake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tumesikia maneno yako. Ninasema asante kwa sababu unasema kupitia neno lako unawapa watu vitu sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba yule anayehitaji watoto, anayehitaji uzao, ukampe kama amelisikia neno hili. Bwana, ninaomba ukamsaidia akapate watoto na familia, iwe ni mwanaume au ni mwanamke mwenye uhitaji wa kupata watoto au familia, ninaomba ukampe na hii ikawe baraka kwenye maisha yake, ili tukayashuhudie matendo ya Mungu kwako kupitia channel hii, lakini na mtazamaji wangu akayashuhudie matendo ya Mungu kupitia channel hii, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi kama umependa mahubiri haya, basi nilikuwa naomba ushiriki na mtu mwingine, share, lakini pia subscribe, like, comment. Na nina uhakika kwa sababu kwa jinsi hiyo tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele. Mungu atusaidie, na wewe utabarikiwa kwa sababu umetenda kama vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo like, share, comment, subscribe, na nina uhakika litakuwa ni jambo la baraka. Mungu atusaidie. Basi mimi leo sina mengi, ni hayo machache tu nimekuletea, na nina uhakika tutaendelea kuwa na mfululizo wa vipindi vichache kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na Mungu atatubariki na kutuwezesha. Basi nikutakia wakati mzuri. Kwa heri.